Ukaribisho wa leo.
I feel it in my spirit
Nahisi rohoni mwangu
that God has placed an anointing
kwamba Mungu ameweka upako juu yako
on you for such a time as this
kwa majira kama haya,
to lead the Tanzania Assemblies of God.
ili uliongoze kanisa la Tanzania Assemblies of God,
That there will be a church
ya kwamba liwepo kanisa hapa Afrika
in Africa with walking distance of every African, starting in Tanzania.
ambao litatembea, ambao linaiamsha Tanzania,
The 30,000 churches
yale makanisa 30 ambayo yatakayopandwa, naamini yatatimizwa chini ya uongozi wako.
that will be planted, I believe, will be accomplished under your leadership. Thank you. It is mine.
Asante sana.
We're gathered here today. We are gathered here today
Tumekusanyika hapa leo
for a very special occasion
kwa jambo la muhimu sana,
to dedicate a building
kuliweka wakfu jengo
that was once a dream,
ambao hapo mwanzo ilikuwa ni ndoto,
that became a vision.
lakini ikawa maono, lakini leo
But today, before your very eyes,
mbele ya macho yetu wenyewe
the vision of this building
kwamba maono ya jengo hili
is now a reality.
sasa yamekuwa dhahiri.
Praise be to God.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe I have a word from the Lord
Ninaamini nimepata neno kutoka kwa Bwana kwa ajili yako leo.
for you today. Before I start,
Kabla sijaanza,
I want to send greetings
nataka nilete salamu
from my lead pastor,
kutoka kwa mchungaji kiongozi wangu,
Reverend Rick Lorimer.
Mchungaji Rick Lorimer.
He sends his greetings
Ametuma salamu zake
and is praying
na sehemu hii
for a mighty move of God
kwa ajili ya utembeo wa kimungu
and revival for Tanzania.
na uamsho kwa ajili ya Tanzania.
He wishes he could be here,
Alitamani sana awepo hapa, lakini akapata changamoto kutoka kwa daktari na akamwomba abaki nchini.
but had orders from the doctors to stay in country. He is recovering,
Anaendelea kupona, Bwana asifiwe, kutoka kwenye operation.
praise God, from surgery. God is not finished with him yet.
Mungu amemfanyia mambo makubwa,
There's still more to accomplish.
bado anao kazi ya kuweza kuitimiza, na kwa neema ya Mungu ataitimiza hiyo kazi.
And by the grace of God, he will accomplish it. Before we look forward,
Na kabla tujaendelea mbele,
I want to look backward. I want to look backward.
nataka nitazame nyuma.
Let's go back to 1967,
Hebu turudi mwaka 1960,
in which God led
67,
Jerry and Joy Spain
ambapo Jerry na John Spain walienda Arusha, Tanzania,
to Arusha, Tanzania. And they were given the assignment
na wakapewa kazi au jukumu
of proceeding with the opening
la kuwa waanzilishi
of the Arusha Bible College.
wa kile chuo cha Arusha Bible College.
Together, they opened
Pamoja wakakifungua kile chuo cha Arusha Bible College
the Arusha Bible College with Ansongowise. Ansongowise.
na Asangawise.
Please excuse
Naomba mnisamehe
my Southern American
hiki Kiingereza changu cha Kimarekani, hii lafudhi yangu ya Kimarekani.
accent. Together they opened in 1968
Ule mwaka 1968 wakakifungua kile chuo cha Arusha Bible College,
the Arusha Bible College, one of many Bible colleges
moja ya vyuo vingi
to be planted in Tanzania.
ambavyo baadaye vilipandwa hapa Tanzania.
Now to present day,
Sasa mpaka leo tuna Spain,
we stand in the Lake Victoria
na hapa tukiwa hapa Lake Victoria,
Bible College. Bible College.
tukiwa hapa kwenye hiki chuo cha Lake Victoria Bible College.
To God be the glory. To God be the glory.
Mungu apewe utukufu.
To God be the glory.
Kwa Mungu apewe utukufu.
for Brother Jerry Spain
kwa ajili ya ndugu yetu Jerry Spain
and him answering the call
ambaye aliitika wito kuja Tanzania.
to come to Tanzania. Without him, where would we be today?
Bila yeye pengine leo tusingekuwa hapa.
Praise God for Brother Jerry Spain.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya ndugu yetu Jerry Spain.
I spoke with him on the phone the other day,
Nimeongea naye kwa simu siku moja na akaniambia kwamba hubiri neno, hubiri neno, usirudi nyuma.
and he told me, preach the word. Preach the word. Don't hold back. Tanzania still needs revival.
Tanzania bado inahitaji uamsho, hubiri neno.
Preach the word. So that's what I want to do today.
Na hicho ndicho ninachotaka kukifanya siku ya leo.
2 Chronicles chapter 7, verses 12 through 14.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 14.
The Word of God says,
Neno la Mungu linasema,
if my people that are called by my name
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha
will humble themselves, pray, seek my face,
na kuomba na kunitafuta uso
and turn from their wicked ways,
na kugeuka kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na nitasamehe dhambi yao
then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land.
na kuiponya nchi yao.
The temple no longer stands today
Na hili jengo tunaloliona leo
that Solomon dedicated in 2 Chronicles.
ambalo Sulemani aliliweka wakfu kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili,
But the same God that lived in 2 Chronicles
Mungu yule yule aliyeishi kitabu cha Nyakati wa Pili
is the same God here today.
ndio Mungu yule yule aliyoko hapa leo.
God is still asking us today,
Bado Mungu yuko pamoja nasi leo.
number one, to humble ourselves,
Jambo la kwanza ni lazima tujinyenyekeshe na tuombe, tutafute uso wake na tugeuke, tuache njia zetu mbaya,
to pray, to seek his face, to turn from our wicked ways, and he will still heal our land.
basi Mungu ataiponya nchi yetu.
Do you believe that today, church?
Je, mnaliamini hilo kanisa?
Do you believe that today, church?
Kanisa, mnaliamini hilo? Semeni amina.
I believe that God will heal this land.
Naamini Mungu ataiponya nchi.
There are still Tanzanians
Bado wapo Tanzania ambao bado hawajamjua Yesu, na wewe umeitwa ili uanze.
that do not know Jesus, and you are called. This church is called. The Tanzania Assemblies of God is called
Kanisa la Tanzania Assemblies of God limeitwa wajinyenyekeshe, waombe, wautafute uso wa Mungu na kugeuka kutoka kwenye njia mbaya, ili Mungu ashuke na aiponye nchi hii.
to humble themselves, to pray, to seek God's face, and to turn from our wicked ways so that God can come and heal this land. And the greatest revival that Tanzanian has ever seen, let it start here.
Na uamsho mkuu ambao Tanzania haijawahi kushuhudia lazima uanzie hapa.
Let it start today.
Tunaomba uanze leo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Do you believe that revival can start here today?
Je, mnaamini kwamba uamsho unaweza ukaanza hapa leo?
Do you believe that God can use you to heal this land?
Unaamini kwamba Mungu anaweza kukutumia kwenye sehemu yako?
Do you believe that God can use you
Unaamini kwamba Mungu anaweza kukutumia wewe
to reach the entire country of Tanzania
ili uende kuifikia nchi yote ya Tanzania na kutuma wamishonari wapande duniani kote makanisa?
and to send missionaries around this world? Do you believe?
Je, unaamini?
Then say amen.
Kama unaamini sema basi amina.
It has been said. It has been said.
Imeshasemwa
The greater their experience
kwamba kwa kadri ya experience inavyokuwa kubwa
of God's presence,
ya uwepo wa Mungu,
the greater expectancy
ndiyo matarajio yanakuwa makubwa utakayokuwa nayo kwa Mungu ili atembee kwenye hali yako.
you will have for God to move in your situation. Do you believe we have felt the presence of God in this place today?
Je, unaliamini hilo? Tumehisi uwepo wa Mungu ndani ya jengo hili leo.
Then let it go
Basi hebu tunaomba uendelee na zaidi ya hapa, na zaidi hata kucheza kwetu, zaidi hata kupaza kwetu kelele, na tunaomba utembee kuelekea wapi?
beyond singing, beyond our dancing, beyond our shouting, and let us move us to action
Uende kwenye matendo
to reach Tanzania
na kuifikia Tanzania ili iweze kurudi kwa Yesu Kristo.
for Jesus Christ. My challenge today is simple.
Changamoto yangu leo kwenu ni nyepesi mno.
I'm challenging you
Ninawatia changamoto
to keep this chapel a place.
kwamba muweke hili eneo la kuabudia uchepo hii.
Number one, a place of prayer.
Jambo la kwanza, iwe sehemu ya maombi.
Jesus said in the Gospels,
Yesu alisema kwenye Injili kwamba nyumba hii itaitwa
this house shall be called a place of prayer.
nyumba ya sala.
Do you believe in prayer?
Je, mnaamini katika maombi?
Do you believe prayer changes things?
Mnaamini kwamba maombi yanabadilisha vitu?
Do you believe that prayer can heal the sick?
Je, mnaamini kwamba Mungu anaweza akaponya wagonjwa?
Do you believe that prayer can raise the dead?
Mnaamini kwamba maombi yanaweza kufufua wafu?
Do you believe that prayer can save Tanzania?
Mnaamini kwamba maombi yanaweza kaokoa Tanzania?
Then let me hear you lift a praise to God in the house today.
Basi tunaomba tukiwa hapa tusimame tuombe kwenye nyumba hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Let the people around this community,
Acha watu wa ujirani huu, na watia changamoto leo
I challenge you today to let the people around this community
kwamba watu wanaoishi karibu na eneo hili wayasikie maombi yenu.
hear your prayers. While you might live
Inawezekana ukaondoka
in a city
inawezekana ukaishi kwenye mji ambapo kuna watu wengi
where a lot of people do not have the hope of Jesus Christ,
ambao hawana tumaini la Yesu Kristo,
let them hear your voice in this place crying out to God.
lakini tunaomba wasikie sauti yenu sehemu hii mkimlilia Mungu.
I challenge you that this place shall be a place of prayer.
Na watia changamoto kwamba sehemu hii iwe sehemu ya maombi. Jamani, semeni basi amina. Watumishi mmenyamaza mno, tieni moyo.
Amen.
Amina.
A place of prayers for repentance.
Iwe sehemu ya maombi ya toba,
A place for prayers of salvation.
iwe sehemu ya maombi ya wokovu,
A place of prayers for the people to be baptized in the Holy Spirit and fire.
iwe sehemu ya watu kuja kuombea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
God, send your Holy Spirit today.
wakabatizwe katika Roho Mtakatifu, wakajae Roho Mtakatifu na nguvu ishuke juu yao.
Fill us with your Spirit and empower us just like you did in the book of Acts. In the book of Acts,
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
when you empowered, you filled
walipojaa nguvu
the 120
wale 120
people in the upper room.
watu wale wa chumba cha juu, Mungu akatembea.
God, do it again. God, do it today.
Mungu anafanya tena, bado Mungu anatembea hapa.
God, do it in this place. Holy Spirit, we need your power so we can reach Tanzania.
Roho Mtakatifu atakupa nguvu ili uweze kuifikia Tanzania.
I challenge you today
Nawatia changamoto leo
that this is the place
kwamba hii ndio sehemu
that revival spreads
ambapo uamsho utaanza kutokea,
to every corner of Tanzania and around the world.
ufikie kila kona ya Tanzania na duniani kote.
Let this be the place
Acha hii iwe sehemu
where church planters
ambapo wapanda makanisa wataenda kuinuliwa wakapande makanisa,
are raised up to plant a church within walking distance
na katika namna mbalimbali za mtembeo na kwa kila Tanzania.
of every Tanzanian. Let this be the place that people are called by the name of the Lord.
Acha iwe sehemu ambapo watu wameitwa, wanaitwa kwa jina la Bwana.
We need the Lord.
Tunamhitaji Bwana, tunahitaji nguvu zake,
We need his power. Because without that, without the Lord, we will fail.
maana bila hivyo, bila Bwana tutashindwa.
Without the Lord, there is no hope for Tanzania.
Bila Bwana hakuna tumaini kwa ajili ya Tanzania.
But with the Lord, there's enough hope in this place
Lakini pamoja na Bwana, kuna tumaini la kutosha sehemu hii kwamba Tanzania yote inaweza ikaletwa kwa Yesu.
that all of Tanzania can be won for Jesus Christ. Do you believe that today, church?
Mnaamini hilo?
Jesus said in his word
Yesu akasema kwenye neno lake
that we go and make disciples
kwamba twende tukawafanye wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo
of Jesus Christ nationally and internationally,
kitaifa na kimataifa,
being baptized in the Holy Spirit
na tukiwabatiza kwa Roho Mtakatifu
while having spiritual services,
na katika hali za kiroho,
real and accurate teachings of God's word,
na tukiwafundisha neno la Mungu.
thus increasing churches
Hiyo maana yake ni kwamba lazima makanisa yaongezeke na kuona roho za watu zikiokolewa.
and seeing souls saved. Do you believe?
Jamani, mnaliamini hilo?
It can be a place of revival.
Kwamba hii inaweza ikawa sehemu ya uamsho.
I challenge you today that this chapel shall not only be a place of prayer,
Nawapa changamoto leo kwamba hii chapel itakuwa sehemu ya maombi,
but it will be a place of revival.
lakini pia itakuwa sehemu ya uamsho.
God send revival.
Mungu atatuma uamsho.
God send it today. God send revival today.
Mungu atume uamsho leo.
I challenge you today.
Nawapa changamoto leo.
Number one, this place be a place of prayer.
Jambo la kwanza, hii sehemu iwe sehemu ya maombi.
Number two, this place be a place of revival.
Jambo la pili, hii sehemu iwe sehemu ya uamsho.
And number three, I challenge you today that this place shall be a place of worship.
Na jambo la tatu, nawapa changamoto leo kwamba hii sehemu iwe sehemu ya kuabudu,
Can you make some noise for Jesus today?
ya kupazia Bwana sauti zetu na kelele za shangwe.
Can you lift up your voice today? Let this be a place of worship
Acha hii ikawe sehemu ya kuabudu na kuimba
through our singing, through our generosity,
na utoaji na kuhubiri neno
through the preaching of the word, through partaking of communion
na kushiriki meza takatifu ya Bwana, ile meza takatifu ya Bwana ambayo Bwana aliacha.
and the holy sacraments of Scripture. Let this place be
Acha hii sehemu iwe
a place of worship.
ikawe sehemu ya kuabudu.
Do you believe it's a place of worship today, church?
Je, mnaamini kwamba ni sehemu ya kuabudu? Semeni basi amina.
So again,
Kwa hiyo tena
my challenge is simple.
changamoto yangu ni nyepesi, kwamba hii sehemu itakuwa sehemu ya maombi.
This place shall be a place of prayer. This place shall be a place of repentance.
Hii sehemu itakuwa ni sehemu ya uamsho.
And number three, this shall be a place of worship.
Na jambo la tatu, itakuwa hii sehemu ya kuabudu.
I want to read something to you.
Nataka niwasomee kitu kwenu,
And at the end of each paragraph,
na kila mwisho wa sentensi yangu
I'm going to ask you to say amen.
nitawaomba wote mwe mnasema amina.
This means that you agree.
Hii inamaanisha kwamba tunakubaliana.
Having been challenged by the hand of the Lord, have been challenged by the hand of the Lord,
Nimetiwa nguvu na mkono wa Mungu
and enabled by His grace and power
na nimewezeshwa na nguvu zake
to obtain this house of worship,
kuipata nyumba ya hii ya kuabudia.
may it be used. May it be used for the glory of God.
Acha ikatumiwe kwa utukufu wa Mungu Baba.
We now dedicate this facility to Him.
Na sasa tunaiweka wakfu kwamba jengo hili,
We commit to use this facility
tunaitoa jengo hili katumike
for the faith and vision
kwa ajili ya imani na maono
and sacrifice of the people who saw the potential of this chapel.
kama dhabihu ya watu waliojitoa kwa ajili ya kufanikisha.
If you believe that, say amen.
Kama unaamini hayo, sema amina ya nguvu.
Amen. We dedicate this facility
Hili jengo tunaliweka wakfu
for the corporate worship of God,
kwa ajili ya maabudu ya pamoja
our Father,
ya Mungu Baba wetu na Yesu Kristo mwana wa Bwana wetu na Mwokozi wetu, na Roho Mtakatifu
Jesus Christ, the Son of our Lord and Savior, the Holy Spirit, our Comforter and our Guide.
ambaye ni mfariji wetu.
Church, if you believe it, say amen.
Kanisa, kama mnaamini semeni amina.
We dedicate this facility
Tunaliweka wakfu jengo hili
for the continued study,
kwa ajili ya kujifunza,
preaching and teaching of God's Word,
kuhubiri na kufundisha neno la Mungu, kwamba sehemu hii kwamba haitafundisha kitu kingine tofauti badala ya kweli
that this place shall not teach anything other than the truth found in God's Word.
ambayo inajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu.
Church, if you believe it, say amen.
Kanisa, kama unaamini sema amina.
We dedicate this place today
Tunaliweka wakfu jengo hili
as a place where the hurting can be healed.
kama sehemu ambapo watu wanaweza wakaponywa
Lost souls will be won.
na waliopotea wakarudi kwenye njia ya kweli,
Deliverance will come for those that are in bondage.
na wale waliofungwa watakuja kufunguliwa,
Christians will be strengthened in their faith.
na Wakristo watatiwa nguvu katika imani yao,
And those who are discouraged will be refreshed.
na waliovunjika moyo watahuishwa.
If you believe this, church, say amen.
Kanisa, kama unaamini hilo sema amina.
We dedicate this facility for the education of children
Tunaliweka wakfu jengo hili kwa ajili ya kuweka wakfu watoto katika njia ya imani,
in the Christian faith, for the reaching of young people in this community,
kwa ajili ya kuwafikia vijana kwenye eneo hili
and the enrichment of the home and the community,
na katika maeneo yote,
not only in Mwanza,
sio tu hapa Mwanza peke yake, bali Tanzania nzima.
but in all of Tanzania. Church, if you believe this, say amen.
Kanisa, kama mnaamini semeni amina.
We dedicate this facility today
Tunaliweka wakfu jengo hili leo
for the spreading of the message of the gospel
kwa ajili ya kueneza injili ya ujumbe wa injili katika eneo hili, jamii hii na katika nchi hii,
in this community, in this country, and through missionary endeavors
na kupitia missionaries
sent out from this church
ambaye alitokea hapa
to the entire world.
ili kwenda kuifikia ulimwengu wote.
Church, if you believe it, say amen.
Kanisa, kama unaamini sema amina.
We dedicate this facility.
Tunaliweka wakfu jengo hili
There should be no discord
kwamba hakutatokea aina yoyote ila vurugu
or note of strife
au mgomo
to ever be heard
au hata isisikike katika kuta hizi,
within these walls. No unholy spirit
na hakuna aina yoyote ile ambayo sio ya Roho Mtakatifu
of pride or worldliness
ambayo itatokea ya kulia,
shall find its place in this chapel.
ambayo itatokea ndani ya jengo hili.
May God graciously use this facility,
Mungu akaitumia jengo hili
our offering of a building,
na si zaidi ya jengo lingine,
for use in Jesus' name.
kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo.
May every person who sacrificed to make this facility possible be blessed in Jesus' name.
Acha kila aliyejidhabihu na kujitolea kwa ajili ya kujenga jengo hili akabarikiwe kwa jina la Yesu.
If you believe this today, church, say amen.
Kama kanisa mnaamini semeni amina.
We dedicate this facility today
Tunaliweka wakfu jengo hili leo
that many Tanzanians
kwamba Watanzania wengi watampata Yesu Kristo kama kwenye hii madhabahu.
will find Jesus Christ at these altars. We dedicate this facility today
Tunaweka wakfu jengo hili leo ili watu
so that people can be baptized in the Holy Spirit
wakabatizwe katika Roho Mtakatifu na maisha yakabadilishwe.
around these altars. We dedicate this facility
Tunaiweka wakfu jengo hili leo kwamba watu wote wanaweza wakaja kwenye madhabahu hii,
that all people can come to these altars with whatever disease they have wrong with them
haijalishi magonjwa aina gani walionayo, na wakiwekewa mikono waponywe kwa jina la Yesu.
and be laid hands on and be healed in Jesus' name. So bring the sick, bring the lame, bring the lost to these altars and let them be set free by the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo leteni wagonjwa, leteni vilema, leteni waliopotea, waleteni wakiwatolewa na nguvu za Roho Mtakatifu.
If you believe it today, church, say amen.
Kama mnaamini sema amina.
Hallelujah!
Haleluya! Haleluya!
We dedicate this place,
Tunaliweka wakfu eneo hili
a place where men and women
kwa sehemu ya wanaume na wanawake ambao wameitwa kwenye huduma ya ufalme wa Mungu,
are called into service of God's great kingdom and will make an impact around the world
ambao wataleta mguso ulimwenguni kote
until the day of Jesus Christ's return.
mpaka siku ambapo Yesu Kristo atarudi
To the glory of God, our Father, whose favor we shall obtain,
kwa utukufu wa Mungu Baba na Baba yetu, ambaye kwa neema yake tumepewa
and the use of this facility
kwa kutumia jengo hili.
will be to honor Jesus,
Itakuwa ni kwa ajili ya kumheshimu Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, na tumsifu Roho Mtakatifu
the Son of the living God. We will praise the Holy Spirit, the source of light and life
ambaye ni chanzo cha mwanga na uzima kwenye maisha yetu.
in our lives. If you believe this, church, say amen.
Kama mnaamini hilo kanisa, sema amina.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit,
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
I, Jonathan Reynolds, representative from Christ Place Church,
naungana na mchungaji wangu nikimwakilisha kutoka kanisani,
affirm that this house shall be consecrated
nikithibitisha kwamba nyumba hii itawekwa wakfu
to the worship and service of the Almighty God,
kwa ajili ya kuabudu kwa Mungu aliye hai,
to whom may be the glory And the power and the majesty forever and ever. If you believe it, say amen.
Ambaye heshima, utukufu na heshima ni za kwake milele na milele. Kama unaamini sema amina.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
I end my sermon today. I end this time today
Na maliza ujumbe wangu leo
with this prayer of blessing
kwa hili maombi ya baraka
to the Archbishop,
kwa askofu wetu mkuu
to all the government officials,
na pamoja na viongozi wengine wote
to all the bishops in this district,
na maaskofu walioko hapa wote
to all of the college students, to all of the workers, to everyone under the sound of my voice.
na wanafunzi wa chuo wote na wafanyakazi wote na kila mmoja aliyoko chini ya sauti yangu,
Hear these words.
sikieni maneno haya.
May the Lord bless our coming in
Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu kuanzia sasa na hata milele.
and going out from this time forevermore. Be blessed in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit.
Mbarikiwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
If you believe it, church, stand to your feet and say amen. Come on, put your hands together.
Kama unaamini simama juu, piga makofi, sema amina.